Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Napenda kuwakaribisha tena kwenye kipindi chetu cha mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwenye kituo chetu cha mafundisho, maombi pamoja na maombezi TGN kilichopo Mwanza Ilemela, karibu kabisa na shule ya msingi ya Pasiansi. Ni mfululizo wa vipindi ambavyo tunaendelea navyo, na somo letu tunaloendelea nalo ni kurudi kwa Yesu mara ya pili. Tunawakaribisha wote mliopo katika darasa hili na hata mnaotutazama kupitia Promover TV. Tuko na mtumishi wa Mungu Devi kutoka Promover TV na mwalimu atakayeendelea na somo letu leo ni Florence Sendama kutoka True Gospel for All Nations. Mtumishi wa Mungu, naomba nikukaribishe tuweze kuendelea na kipindi chetu. Karibu sana.
Amina. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena tunapoendelea na somo letu tukitafuta kujifunza na kujua, na habari tunazojifunza katika majira haya ni kurudi kwa Yesu mara ya pili. Hebu tunapoanza ratiba hii, natamani tumwambie Roho Mtakatifu aseme na wewe tena jioni ya leo. Sauti yake ndio itakayosababisha badiliko ndani yetu. Sauti yake ndio itakayoimarisha hatua zetu. Yeye atakaposema na masikio yetu ya ndani yakafunguka kumsikia, sauti yake imebeba uweza wa kimungu. Hebu tu inua sauti yako tena jioni ya leo, mwambie Roho Mtakatifu aseme nawe tena. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Sante kwa neema ambayo umetupa tuweze kujifunza juu ya mambo haya. Sante kwa jinsi ambavyo unatufunulia na kuyaweka bayana kwetu. Jioni ya leo, e Bwana, tukaisikie sauti yako tena. Nena na moyo wa kila mmoja, maana sauti yako imebeba uweza na nguvu zako wenye kutuwezesha kuchukua hatua. Naomba kwa ajili ya moyo wa kila mmoja, ukawe ni moyo wenye kuelewa, ukawe ni moyo wa nyama Bwana, kwa sababu ya kuleta badiliko. Nami najikabidhi mikononi mwako, nitumie tena kama chombo chako. Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema na mwaminifu, tufundishe tena, tufunulie akili zetu zipate kuelewa maandiko, ili kutokana na neno hili maisha yetu yakawe ya kukupendeza. Nimeomba hayo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na watu wa Mungu waseme amina. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa nini tunahubiri na kuzungumza habari za kurudi kwa Yesu mara ya pili? Kwa sababu injili ya Kristo haiwezi kukamilika pasipo kuzungumza juu ya kurudi kwake mara ya kwanza. Haleluya. Paulo anasema injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye. Na ili injili ikamilike, Bwana sifiwe, lazima tuzungumze juu ya ujio wake wa mara ya kwanza, ambamo ndani yake kuna kuzaliwa, kufa, kufufuka kwake, Na kupaa kwake mbinguni na utimilifu wa injili yake uko kwenye kurudi kwake mara ya pili. Bwana asifiwe. Mara nyingi zimechukuliwa kuwa ni habari ambazo zinawatisha watu. Ukizungumza Yesu amekaribia kurudi, Bwana asifiwe, mioyoni mwa watu kunakuwa na hofu, sasa itakuwaje? Na ndio maana unaweza ukakuta watu wengi hawapendi kuzizungumzia. Zinapozungumzwa watu wanajiuliza sasa itakuwaje? Bwana asifiwe. Kwa vijana wanaosoma utasikia sasa kama Yesu amekaribia kurudi tunasoma ili iweje, na mambo mengi. Haleluya. Lakini hatuwezi kuacha kuzizungumza kwa sababu ndizo zilizobeba tumaini la wokovu wetu, na ni silaha mojawapo ya kushinda nyakati hizi zilizojaa vita na upinzani mkubwa na mambo mengi ya kukatisha tamaa. Haleluya.
Amen.
Na leo natamani tuendelee mbele kutoka mahali tulikomea wiki iliyopita, na tunakwenda kutazama uhusiano uliopo wa Yesu kurudi mara ya pili na unyakuo. Haleluya. Kati tunaanza kujifunza, tulisema kurudi kwa Yesu mara ya pili ni mkusanyiko wa matukio kadhaa. Moja litafungua mlango kwa ajili ya tukio lingine. Kama ilivyokuwa tu kuja kwa Yesu mara ya kwanza ni mkusanyiko wa matukio kadhaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na leo tunaangalia uhusiano uliopo kati ya kurudi kwa Yesu mara ya pili na unyakuo. Haleluya. Maana kumekuwa na kuchanganya kurudi kwa Yesu mara ya pili na unyakuo. Kuna tofauti gani kati ya Yesu kurudi mara ya pili pamoja na unyakuo? Au unyakuo imebeba sehemu gani ndani ya kurudi kwa Yesu mara ya pili? Nani anaweza kutusaidia? Haleluya. Uhusiano uliopo kati ya kurudi kwa Yesu mara ya pili pamoja na unyakuo. Au unyakuo ni nini na kurudi kwa Yesu mara ya pili ni nini? Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kurudi kwa Yesu mara ya pili, tunasema kama ilivyokuwa kurudi kwa Yesu mara ya kwanza, ni majira au ni season ambayo ndani yake kuna matukio kadha wa kadha. Unyakuo uko kwenye matukio yatakayotokea kwenye kurudi kwa Yesu mara ya pili. Labda naweza kuishia hapo kwanza. Lakini dhana ya kurudi kwa Yesu ni pana, ina matukio mengi ndani yake, na tukio mojawapo ni unyakuo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unyakuo ni tukio la kwanza litakalotokea wakati Yesu anarudi mara ya pili. Ni tukio la kwanza. Haleluya. Kisoma kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza. Unyakuo ni tukio la kwanza kabisa litakalotekelezwa, litakalotimia wakati wa Yesu kurudi mara ya pili. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake. Haleluya.
Amen.
Kwamba tunakusihini Kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake. Manake nini? Mstari huu unatueleza yako mambo mawili yatakayotokea yenye uhusiano. Kurudi kwake mara ya pili, Bwana asifiwe, na kukusanyika kwetu mbele zake. Manake kurudi kwa Yesu mara ya pili, Bwana asifiwe, kati ya mambo ambayo yanahusishwa na kurudi kwake mara ya pili ni pamoja na sisi kukusanyika wapi? Mbele zake. Mbele zake. Na leo tunakwenda kuzungumzia hilo tukio la unyakuo, haleluya, la sisi kukusanyika mbele zake. Litatokea wakati Yesu amekuja mara ya pili. Kama ambavyo nimesema, unyakuo ndilo tukio litakaloanza kutokea katika majira ya Yesu kurudi mara ya pili. Labda tuangalie nini maana ya unyakuo. Tunalizungumza sana. Tunalizungumza sana. Nini maana ya neno lenyewe tu unyakuo? Nini maana ya unyakuo?
Unyakua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama lilivyo neno la Kiswahili tu, kunyakua ni kuchukua kwa ghafla, ni kuchukua kwa nguvu kutoka mahali fulani ambapo bila nguvu usingeweza kuchukua.
Aha.
Ndiyo kunyakua.
Bwana asifiwe.
Kama unavyoweza kumnyakua mtu kitu alichokishika, maana yake unakitoa kwa nguvu kwake na kwa ghafla. Maana yake unyakuo ni kuchukuliwa sasa kwa watu wa Mungu kwa ghafla na kwa nguvu kutoka kwenye huu ulimwengu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Taangalia maana ya unyakuo na umuhimu wake kwetu kama watu wa rohoni.
Amen.
Kama ambavyo mtumishi wa Mungu amesema, kunyakuliwa ni kuondolewa kwa ghafla. Haleluya. Kama ambavyo tumwewe anavyonyakua nini? Kifaranga cha kuku. Kwanza kunakuwa na timing, huwa anafanya timing. Haleluya.
Amen.
Ni kuondolewa kwa ghafla na kwa nguvu kubwa kwa watakatifu wa Mungu duniani ili kumlaki Bwana mawinguni. Kuondolewa kwa ghafla. Haleluya.
Amen.
Na kwa nguvu kubwa kwa watakatifu walio duniani ili wamlaki Bwana wapi?
Amen.
Mawinguni. Kwa hiyo tukio la unyakuo, haleluya, halitamuhusisha Bwana kukanyaga ardhini.
Amen.
Tutakutana naye mawinguni. Manake atakaposhuka kwa ajili ya kuwanyakua watu wake atakuwa mawinguni, kisha itaachiliwa nguvu itakayowatoa watu wake na kuwatoa katika ulimwengu huu ili wakutane naye wapi? Mawinguni. Ni jambo la kiroho litakalotokea kwa namna ya rohoni na maana yake ni ya kiroho pia. It's a spiritual thing. Bwana asifiwe. Lenye maana ya kiroho. Manake mtu asiye wa rohoni hawezi kulielewa. Watu wataona matokeo lakini hawataweza kulishuhudia ya kwamba sasa fulani amenyakuliwa, kwa sababu ni jambo la kiroho. Maana yake ni ya rohoni na litatendeka kwa namna ya rohoni pia. Bwana asifiwe. Kwetu kama Wakristo ni jambo lililobeba uzito mkubwa kwa ajili ya ile maana iliyo ndani ya unyakuo, kwa ajili ya lile kusudi lililoko ndani ya unyakuo. Na kama kwetu ni jambo lililobeba maana nzito, maana kubwa, kadhalika ni jambo ambalo limebeba maana kubwa sana kwa Kristo mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ni majira ambayo faida ya msalaba itaonekana.
Haleluya.
Amen.
Ni majira ambapo matokeo au matunda ya kazi ya msalaba yataonekana. Ni wakati wa kuvuna. Neno la Mungu linasema apandaye kwa machozi huvuna kwa kelele za shangwe. Kwa aliyepanda kwa machozi kupitia kazi ya msalaba, kwake ni wakati wa mavuno, na ndiyo maana ni jambo lililobeba uzito mkubwa kuanzia kwa Kristo mwenyewe, kwamba kazi aliyokuja kuifanya kwa maumivu, kwa mateso, kwa fedheha, kwa kudharauliwa, matokeo yake ni wakati wa unyakuo. Wakati wa unyakuo ndio kutakuwa na kuamliwa, haleluya, ya kwamba alikuja kujitabisha bure au alikuja kujitabisha na matunda yake yanaonekana. Ni wakati wa unyakuo,
Mm.
wakati ambapo atalichukua kanisa lake na kulipeleka kwa baba yake, amwambie kazi niliyoenda kuifanya haikuwa bure.
Mm.
Amwambie msalaba nilioubeba haukuwa bure, tazama kanisa langu nimelifikisha kwako. Ni wakati wa unyakuo, kama neno la Mungu linavyosema kwenye Isaya 53 mstari wa 11. Anasema ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Isaya 53 mstari wa 11 anasema ataona mazao ya taabu yake, na kusubiri wewe ambaye hujafika hapo ili twende pamoja.
Mm.
Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Haleluya.
Amen.
Wakati wa unyakuo ndio majira ambapo kazi ya msalaba itaonyesha faida yake.
Mm.
Anasema ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Maana yake nini? Hata juta kuendea msalaba, kwa sababu ataiona faida ya kazi aliyoifanya. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Wakati wa unyakuo ni wakati ambapo kazi ya msalaba
Mm.
itaonekana kuwa ilikuwa yenye faida.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niliwahi kusema na ninarudia tena, ukipiga picha sasa kulingana na ukweli huo, unaweza ukaelewa hali alionayo Kristo juu ya unyakuo wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sawa tu na hali anayokuwa nayo mkulima akisubiri mavuno, akiwa amelima kwa tabu kubwa, akiwa amewekeza fedha nyingi. Haleluya.
Mm.
Nyakati zote akiona jua limekuwa kali na hajavuna, jinsi ambavyo anavurugikiwa.
Mm.
Ikiwa kupitia unyakuo kazi ya msalaba itaonyesha faida yake, maana yake ni jambo lililokamata moyo wa Kristo, kwa sababu ni kupitia unyakuo ataliwasilisha kanisa, atamwasilisha bibi harusi kwa baba yake, amwambie huyu ndiye bibi harusi wangu, hili ndilo kanisa nililoenda kulifia, hawa ndio watu ambao nilimwaga damu yangu kwa ajili yao.
Mm.
Hawa ndio watu walionifanya niache mbingu, niache uungu na nishuke katikati yao. Wakati wa mavuno ya kazi ya msalaba ni wakati wa unyakuo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ndani ya unyakuo tunapokea utimilifu wa wokovu wetu. Ni kupitia unyakuo tunapokea utimilifu wa wokovu wetu. Ngoja nikwambie, ziko hatua tatu za ukombozi zinazomkamilisha mwanadamu na kuukamilisha wokovu wake. Hatua ya kwanza ni ukombozi wa roho zetu. Tunapookoka, tunapookolewa, kinachofanywa upya ni roho. Ni roho. Roho zetu zinaupokea uzima wa kimungu ndani. Na ndio maana Paulo anasema kwenye Wakorinto wa pili, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Anasema hata imekuwa mtu anapompokea Kristo anakuwa kiumbe kipya. Bwana asifiwe. Lakini kwa namna ya nje utaonekana jinsi ulivyo. Upya ambao Paulo anauzungumza ni ile hali ya uzima inayoachiliwa ndani ya mioyo. Unapookoka unazaliwa upya, roho yako ndio inapokea nini? Wokovu. Unaweza ukawa umeokoka leo, Bwana asifiwe, na ukarudi kesho ukaendelea na tabia ulizokuwa nazo. Kama una mdomo ukaendelea kuzungumza. Haleluya. Haina maana ya kwamba roho yako haikupokea wokovu. Roho yako inapopokea wokovu ni hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza katika kuokolewa. Sasa tunapompokea Yesu, roho zetu zinazaliwa upya na zinafanywa upya, kama ambavyo neno la Mungu linasema ya kwamba namu imekuwa tunapokuwa ndani ya Kristo tunakuwa viumbe vipya na ya kale yote yanapita. Lakini baada ya roho zetu kuokolewa, kuna hatua ya pili. Bwana asifiwe. Ni lazima nafsi zetu pia ziokolewe. Nafsi ziokolewe. Nafsi ziokolewe. Amesema kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Taka tu kukuambia ni nini kilichoko ndani ya unyakuo. Kwa nini tunasema unyakuo ndio uliobeba utimilifu wa wokovu wetu? Wokovu uko katika hatua tatu. Hatua ya kwanza, unapomkiri Yesu, Bwana asifiwe, roho yako inapokea uzima. Roho yako inafanywa upya. Unakuwa umezaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe. Na baada ya roho yako kuzaliwa mara ya pili, iko hatua inayofuata ya kuokolewa kwa nafsi. Warumi 12 mstari wa 2.
Wala msifatishe namna ya dunia hii.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anazungumza na watu ambao tayari wameokolewa roho zao. Hazungumzi na watu walio nje ya kanisa. Paulo akiwa anazungumza anawaambia hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Bwana asifiwe. Anawaambia watu ambao wamepokea wokovu, kwa sababu ipo hatari ya kuwa umemkiri Yesu kisha ukaenenda kwa kuifuatisha dunia na mambo yake. Anasema msifuatishe namna ya dunia hii kwa kufanyaje?
Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu.
Bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua. Bwana asifiwe. Ameokolewa roho yake huyu. Amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Amefanyika kiumbe kipya. Haleluya. Lakini wokovu hauishii hapo. Anasema mgeuzwe nia. Nafsi zibadilishwe. Mtizamo ubadilishwe. Unavyoyatazama mambo pia kubadilishwe. Haleluya.
Amina.
Ili Msifuatishe namna ya dunia hii.
Mm.
Na amesema kwenye Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 21, kuokoka kuko katika hatua.
Mm.
Kuokolewa kwa roho. Baada ya roho zetu kuokolewa, lazima nafsi zetu pia ziokolewe.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 21.
Mm. Waefeso 4:21, neno la Mungu linasema, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye.
Mkafundishwa katika yeye.
Hatua ya kwanza ya kuokolewa kwa roho zetu ni pale umelisikia neno, Bwana asifiwe, ukaliamini na ukafanya maamuzi ya kumpokea Bwana.
Mm. Mm.
Anasema sasa hatua nyingine ya kwamba ikiwa mlimsikia mkafundishwa. Bwana asifiwe.
Katika mm.
Kwenye Warumi anasema bali mgeuzwe nia zenu, mfanywe upya.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Na hapa anasema ikiwa mlimsikia mkafundishwa,
Kama kweli ilivyo katika Kristo, ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya
kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza.
mwenendo wa kwanza, utu wa zamani.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Muvue habari ya mwenendo wa kwanza.
Wa kwanza.
Huyu ni mtu ambaye ameokoka.
Mm.
Kumbe anaweza kuokoka, roho yake ikapokea uzima, kisha akarejea kwenye mwenendo wake wa zamani.
Mm.
Kwani hatuna watu waliookoka, Bwana asifiwe, lakini kuenenda kwao hakuna tofauti.
Mm.
Utamsemaje huyu mtu kwamba hakuokoka ile siku alipomkiri Yesu?
Mm.
Aliokoka, roho yake ilipokea uzima. Baada ya roho kuokoka, lazima nafsi igeuzwe, na nafsi inageuzwa kwa neno. Anasema ikiwa mlimsikia mkafundishwa.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Neno unalofundishwa linaleta wokovu kwenye nafsi yako. Hebu endelea huo mstari wa 22.
Mm. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya,
Mvue kwa habari, yes, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Mstari wa 23.
na mfanywe wapya katika roho
Na mfanywe wapya katika roho ya nia.
ya nia zenu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umeokolewa roho, umepokea uzima, umezaliwa mara ya pili. Baada ya hapo, nafsi yako lazima iokolewe, igeuzwe, nia igeuzwe. Bwana asifiwe.
Mm.
Ili kile kilichoko ndani ya roho yako kifanane na mwenendo wako, na kinachosababisha nafsi yako iokolewe ni mafundisho.
Mm.
Ikiwa mlimsikia mkafundishwa na yeye.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mfanywe wapya katika roho za nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Hiyo ni hatua ya pili, na inaendelea tukiwa kwenye wokovu. Yesu anawaombea wanafunzi wake ya kwamba uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli.
Mm.
Anawaombea wanafunzi. Bwana asifiwe.
Mm.
Maanake ya kwamba bado kuna hatua wanayotakiwa kuipita, kuna mchakato wanaotakiwa kuupitia, ni wa kutakaswa. Bwana asifiwe.
Mm.
Ili kama ambavyo roho zao zimetakaswa, nafsi zao pia zitakaswe, zitakaswe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni process inayoendelea. Unapookoka, neno la Mungu linaanza kukufundisha, linaanza kukuelekeza, linalenga kuikomboa Nafsi yake. Lakini Mungu anampa muda, Bwana asifiwe, afundishwe.
Amen.
Kwa nini afundishwe? Ili kama ambavyo roho yake imeokolewa, nafsi yake pia iokolewe. Na namna ambayo nafsi inaokolewa ni kupitia neno, ni kupitia mafundisho. Bwana asifiwe. Na baada ya nafsi kuokoka inakuja hatua ya tatu. Mwili pia lazima uokolewe, na ndipo ninapokuja kwenye pointi yangu ya unyakuo. Ukombozi wa miili yetu ni hatua ya tatu inayokamilisha kazi ya ukombozi kwa mwanadamu. Hatua ya tatu. Hatua ya mwisho katika ukombozi ni miili yetu, na hii hatua itakamilika wakati wa unyakuo. Nimetangulia kusema unyakuo una maana kubwa sana kwenye maisha yetu ya Kikristo, kwa sababu umebeba ile hatua ya mwisho inayokamilisha ukombozi. Nafsi, roho zetu zimeokoka tulipompokea Kristo, kisha neno likatugeuza. Bwana asifiwe. Na hatua ya mwisho ya ukombozi ni wakati ambapo miili yetu pia itaokolewa. Huu ndio ukamilifu, ndio utimilifu wa wokovu tunao utarajia. Bwana asifiwe. Soma Warumi sura ya 8 mstari wa 23. Angalia neno la Mungu linavyosema.
Warumi sura ya 8 mstari wa 20.
Warumi sura ya 8 mstari wa 23. Semaje?
Wala si hivyo tu,
Anasema wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio malimbuko ya Roho,
ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu,
sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia.
tukikutazamia kufanywa wana.
Haleluya! Tukitazamia, manake ni jambo ambalo bado hatujalipokea. Hatujalipokea. Anasema sisi pia tulio malimbuko, tulio na malimbuko ya Roho, tunaye Roho Mtakatifu. Ndio, Bwana sifiwe.
Amen.
Tunaye Roho Mtakatifu. Lakini anasema pamoja na kuwa tunaye Roho Mtakatifu, tunatazamia, tuna matumaini, tunataraja. Angalia anavyoendelea hapo. Tunatazamia kufanywa wana.
Yaani ukombozi wa mwili wetu, wa mwili yetu.
Yaani ukombozi wa miili yetu. Haleluya.
Amen.
Manake kwa miili hii tulio nayo bado ukombozi haujawa kamili. Ni mpaka pale ambapo miili pia itakombolewa, kama ambavyo roho imepokea wokovu, kama ambavyo nafsi inaendelea kuokolewa kupitia neno la Mungu. Na hatua ya mwisho ni wakati ambapo miili yetu itaokolewa. Si ndivyo amesema? Tukikutazamia kufanywa wana, yani ukombozi wa mwili wetu. Maana yake uwana tulio nao sasa bado haujakamilika. Takwambia kwa nini haujakamilika. Utakamilika pale ambapo miili yetu pia, tutoke kwenye miili inayohitaji kuchomwa sindano. Bwana sifiwe. Tutoke kwenye miili inayochakaa na kuzeeka. Haleluya.
Amen.
Amesema kwenye Wakorinto, fungue Wakorinto wa kwanza Sura ya 15 mstari wa 53.
Wakorintho wa kwanza 55, Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 55.
Mstari wa 53 na 54.
Aha.
Tunazungumzia ukombozi wa miili yetu. Tumeokolewa roho zetu, Bwana asifiwe.
Amina.
Nafsi zetu zinaendelea kuokolewa, nia zetu zinaendelea kubadilishwa. Na hatua ya tatu itakayokamilisha wokovu wetu na ukombozi wetu uwe timilifu ni wakati ambapo miili yetu pia itaokolewa. Amesema kwenye hiyo Korinto wa kwanza
15.
sura ya 15 mstari wa 53.
Maana sharti huu uharibikao
Anasema maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika,
uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa
nao huu wa kufa uvae kutokufa.
uvae kutokufa.
Bwana asifiwe.
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakuwepo lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushindwa, kwa kushinda.
Yes. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunazungumza umuhimu wa unyakuo kwetu kama Wakristo. Na nimeanza mbali na kuambia wokovu wetu uko katika hatua. It is in stages. Stage ya kwanza ni wakati roho zetu zimepokea wokovu. Hatua ya pili ni wakati ambapo nafsi zetu zinaendelea kuokolewa na kutakaswa. Na hatua ya tatu anasema sharti mwili huu uharibikao, unaougua, unaochakaa, usiofaa, uvae kutokuharibika. Anasema basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapotimia lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Na huu ndio utimilifu wa wokovu wetu. Bwana asifiwe. Pale ambapo tutavikwa mili mipya. Bwana asifiwe.
Amina.
Pale ambapo mili hii inayoharibika itakapobadilishwa na tutakapovikwa mwili wa utukufu kama alionao Kristo, hapa ndipo wokovu wetu utakuwa umekamilika. Kwetu unyakuo umebeba utimilifu wa wokovu wetu. Na ndio maana nimesema yawezekana habari za kurudi kwa Yesu mara ya pili au habari za unyakuo zisiwe na maana kwa wengine, lakini sisi ambao tumeokolewa naye, habari za kurudi mara ya pili, habari za unyakuo zimebeba utimilifu wa wokovu wetu.
Amen.
Wakati ambapo miili yetu pia itaokolewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo miili inayoharibika itabadilishwa, sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika. Sharti huu wa kufa uvae kutokufa. Huu ndio ukamilifu wa wokovu wetu. Huu ndio utimilifu wa wokovu tunaotarajia. Wakati ambapo roho imeokolewa, nafsi imeokolewa, mwili pia umeokolewa. Na haya mambo yatakamilika wakati wa unyakuo. Tutabadilishwa tufanane naye. Bwana asifiwe. Tumezoea kuimba tutabadilishwa tufanane naye. Ni nini? Miili. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndiyo total restoration, urejesho uliokamilika. Mungu anamrejesha mwanadamu katika hali aliyomkusudia wakati amemuumba. Maana wakati Mungu amemuumba Adam, hakukusudia ya kwamba afe. Mauti iliingia kutokana na dhambi. Aliumbwa ili aishi milele. Bwana asifiwe. Mauti iliingia kutokana na dhambi.
Wakati ambapo hii miili itabadilishwa, wakati ambapo miili inayoharibika itabadilishwa ivae kutokuharibika, wakati ambapo miili inayokufa itabadilishwa, tupewe mwili kama alionao Kristo, mwili usioonja mauti, mwili usioharibika. Na huu ndio utimilifu wa wokovu wetu. Huu ndio utimilifu wa wokovu wetu. Amesema, Bwana sifiwe, ya kwamba tukikutazamia kufanywa wana, tunatazamia kufanywa wana. Paulo anasema katika maskani hii nilionayo sasa ina dhiki, kuna kuugua, kuna kufedheheshwa. Lakini anasema iko maskani na itarajia, akimaanisha mwili mpya, ya kwamba nitakapovikwa huo mwili mpya sitaumwa tena. Nitakapovikwa huo mwili mpya hakutakuwa na machozi tena. Nitakapovikwa huo mwili mpya hakutakuwa na huzuni tena. Ni mwili upi? Bwana sifiwe. Tutavikwa wakati wa ile parapanda ya mwisho. Atatubadilisha tufanane naye, atatubadilisha. Hiyo ndio maana ya kiroho iliyo ndani ya unyakuo. Tunapozungumza kwa habari ya unyakuo, kwetu limebeba utimilifu wa wokovu tulio nao. Tuondokane na adha, tuondokane na shida. Bwana sifiwe. Tuondokane na changamoto tulizo nazo, wakati ambapo tumevikwa huo mwili unaomfanana Kristo. Haleluya. Bwana sifiwe. Na labda tunapoendelea mbele, baada ya kuangalia nini maana ya kiroho iliyo ndani ya unyakuo, maana ni kweli ni kitendo cha sisi kuchukuliwa tukae na Bwana milele, lakini maana yake ni nini? Tutachukuliwa katika hali gani? Ni nini tutakachokipokea wakati wa majira haya? Tutapokea utimilifu wa wokovu wetu. Haleluya. Wakati ambapo Kristo atakuwa amepewa kitambaa na Baba yake cha kutufuta machozi. Maana anasema nitafuta kila chozi. Hakutakuwa na kufa tena, hakutakuwa na kusikia njaa. Utakuwa mwisho wa mateso, utakuwa mwisho wa changamoto. Ni wakati ambapo wokovu wetu umekamilika. Na kusudi la unyakuo ni nini? Haleluya. Na leo natamani tuende pamoja. Kwa nini Yesu aje kutuchukua? Haleluya. Why do we need to be raptured? Kusudi la unyakuo ni nini? Nilikuwa naizungumza maana ya unyakuo. Haleluya. Maana ya unyakuo, kwa sababu swala la unyakuo ni la kiroho na lina maana ya kiroho pia, na ni watu wa rohoni ndio wanaweza kuelewa maana hii. Bwana sifiwe. Lakini kusudi la unyakuo ni nini? La kwanza, anakuja kutuchukua ili kutupeleka nyumbani. Anakuja kutuchukua. Yoyote ambaye ana ukweli huu ya kwamba duniani tu wageni, duniani tu wapitaji, duniani tu wasafiri, swala la unyakuo ni la muhimu kwake, kwa sababu hakuna anayefurahia kukaa ugenini maisha yote. Hayupo. Maana mgeni yoyote mahali popote huwa ameambatana na fedheha. Bwana sifiwe. Hakuna ambaye atapuuzia habari ya unyakuo ikiwa ametambua ya kwamba yeye awapo hapa duniani ni msafiri. Msafiri yoyote huwa anatamani haraka afike nyumbani, haraka afike anakokwenda. Sema kwenye Yohana 14 mstari wa 2 na wa 3.
Kusudi la unyakuo ni nini? Kwanza ni kutuchukua, kutupeleka nyumbani.
Yohana 14 mstari wa 2 na wa 3. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao
Anasema nyumbani mwa Baba yangu, anapatambulisha kama nyumbani. Haleluya. Anapatambulisha kama nyumbani. Na anasema nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia.
mengi, kama sivyo ningewaambia.
Manake anawapa uhakika. Bwana sifiwe. Ya kwamba kuna makao mengi. Biblia ya Kiingereza inazungumza kwamba kuna mansions, makao mengi. Kama sivyo nangiliwaambia.
Maana naenda kuandalia
Anasema natangulia, na kusudi la mimi kutangulia ni kwenda kuandalia mahali.
mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Yes, anasema nikienda na kuandalia mahali nitakuja niwakaribishe kwangu, nitakuja kuwachukua.
nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili
Haleluya. Anakuja kutuchukua, kutupeleka nyumbani, kwa sababu duniani sio kwetu, kwa sababu duniani ni wasafiri, kwa sababu duniani ni wapitaji. Haleluya.
Amen.
Anaenda kwanza, ametangulia kusema kuna makao. Pili akasema kwa nini naondoka? Naenda kuandaa mahali. Bwana sifiwe. Haleluya. Ya kwamba nikimaliza kazi ya msalaba naenda kuandaa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuandaa kwake mahali kulihusiana kwanza amalize kazi ya msalaba. Akisha kwenda msalabani, then anakuwa amepewa mandate ya kuandaa nini?
Mahali.
Ndiyo kazi ambayo alikuwa akiifanya. Bwana asifiwe. Na watu ambao wanapata neema ya kuchukuliwa kupelekwa mbinguni, kazi ambayo wanaonyeshwa Bwana anaifanya ni ya kuandaa mahali, ya kwamba ni kazi iliyokamilika, ya kwamba na anaandaa yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Anasema nikimaliza kuandaa, I will come again, nitakuja tena kuwachukua.
Tena.
Bwana asifiwe. Anatupeleka wapi anapotuchukua?
Anasema ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ili nilipo mimi nanyi muwepo. Bwana asifiwe. Manake sio tu kwamba ameenda kuandaa mahali pa namna yoyote. Anasema nilipo mimi na ninyi muwepo, kwa sababu kanisa ni bibi harusi wa Kristo. Anasema nakwenda kuandaa mahali ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Si alisema kwenye Yohana 17 mstari wa 24? Anaomba kwa Baba. Yohana 17.
Yohana 17:24.
Yohana 17 mstari wa 24.
Baba, hao ulio
Anasema hao ulionipa nataka wawe pamoja na mimi popote nilipo,
nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu
wapate na kuutazama utukufu wao ulionipa.
wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi.
Bwana sifiwe.
Amen.
Ya kwamba hawa ulionipa, niliowafia msalabani, niliyomwaga damu yangu kwa ajili yao, ninaomba mahali nitakapokuwa na wao pia wawepo. Anasema naenda kuandaa makao, kisha nitakuja kuwachukua ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Kwa nini unyakuo? Ili kutupeleka mbinguni, kutupeleka nyumbani. Kwa nini? Sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Na anasema Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tunamtazamia. Bwana sifiwe. Wenyeji wetu uko mbinguni. Haleluya. Na kutokea huko tunamtazamia, manake atakaye tuchukua na Kristo. Mstari wa 21, Efeso 3. Anasema mstari wa 21, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge. Bwana asifiwe. Ya kwamba wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Kusudi la kwanza, kwa nini unyakuo? Anakuja kutuchukua na kutupeleka nyumbani, kwa sababu duniani sisi ni wapitaji, na kamwe hatuweki makao duniani, na kamwe hatuwekezi duniani, tunawekeza nyumbani. Ukifuatilia historia ya taifa la India, hata asome aende wapi, akili zao huwa ni kuwekeza kwao. Atasoma, atafanya kazi Canada, lakini atarudisha kile anachokipokea nyumbani kwao India. Bwana asifiwe. Kwa sababu anajua kule ndiko nyumbani. Nchi yoyote aliko yuko ugenini. Kadhalika na sisi tuwapo duniani, watu wa Mungu, sisi ni wapitaji. Wenyeji wetu ni mbinguni, na kutokea huko tunamtazamia Kristo atakayekuja kutuchukua na kubadilisha miili yetu itoke katika hali ya unyonge. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunajua tutapewa miili mipya, na ndio maana mabinti wa Yesu waliookoka hawahangaishi kubadilisha shepu zao. Hawahangaiki, wanajua huu mwili ulikataa kwenda mbinguni, utarudi mavumbini, lakini tutavikwa miili mipya itakayofanana na Kristo. Anasema kutokea huko atabadilisha mwili wetu wa unyonge, mwili wa unyonge, mwili wa unyonge uliojaa udhaifu mwingi utabadilishwa, na tutapewa mwili unaofanana na Kristo, mwili wa utukufu kwa uweza na nguvu zake. Na Petro anasema, wapenzi, na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Ziepukeni tamaa za mwili. Bwana asifiwe. Kwa sababu hii miili kuna mahala inapokwenda, lakini sisi kuna mahala tunakokwenda, na kutokea huko tunatazamia kuvikwa miili mipya. Anaporudi mara ya pili, anakuja kutuchukua, kutupeleka nyumbani. Bwana asifiwe. Mahali ambako hatima yetu iko. Lakini kwa nini anakuja kutuchukua? Tumesema ili tuwe pamoja naye. Tuwe pamoja naye. Ni matamanio ya Mungu tangu amemuumba mwanadamu awe na ushirika pamoja naye, wakae pamoja. Haleluya. Wakae pamoja. Wakae pamoja. Ndivyo alivyomuumba Adam na kumweka kwenye bustani ya Eden. Walikuwa na ushirika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ameanza kurejea na kumrudisha mwanadamu, anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanitengenezee patakatifu ili nipate kukaa katikati yao. Ni kiu ya Mungu kukaa katikati ya watu wake. Ni matamanio yake. Hii imekuwa shauku yake hata sasa, kukaa pamoja na watu wake. Bwana asifiwe. Kukaa pamoja na watu wake. Kwenye Agano la Kale anamwambia Musa, wanitengenezee, watengeneze hema. Bwana asifiwe. Ili Kukaa katikati yao, lakini kupitia unyakuo hatutakaa kwenye maskani iliyoandaliwa na mwanadamu. Haleluya. Maana yake kupitia unyakuo tutapokea utimilifu wa matamanio ya Mungu ya kuweka maskani yake na makao yake pamoja nasi. Anasema kwenye Ufunuo 21 mstari wa 2 na wa 3.
Ufunuo 21.
Bwana sifiwe.
Ufunuo 21 mstari wa kwanza na watatu.
Yes.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
Anasema nikaona mbingu mpya.
kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari.
Ufunuo 21 mstari wa 2 na wa 3.
Aha. Nami nikauona mji ule
Anasema nikauona ule mji mtakatifu
Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
wanadamu, naye atafanya maskani yake
naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake.
pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Haya ni matamanio. Wakati wa Agano la Kale anamwambia Musa, watengeneze wao mahali nipate kukaa kati yao. Tulipokuja kwenye Agano Jipya, Mungu anaendelea kuboresha. Anasema nitakaa ndani yao na kati yao. Bwana sifiwe. Lakini yale tunayoyatarajia sio tu kwamba atakaa ndani yao na kati yao. Anasema maskani ya Mungu itakuwa pamoja na watu wake. Hii imekuwa shauku ya Mungu. Hii imekuwa kiu ya Mungu. Bwana sifiwe.
Amen.
Kukaa pamoja na watu wake. Natamani kiu hii iachiliwe ndani yako katika jina la Yesu.
Amen.
Kama ambavyo yeye ana shauku ya kukaa na watu wake, sisi kama kanisa, sisi kama bibi harusi, ijengwe kiu na shauku ya kukaa pamoja naye. Hayupo bibi harusi asiyekuwa na shauku ya kukaa na mumewe. Hayupo. Bwana sifiwe. Mwanamwali ambaye amechumbiwa, shauku yake nyakati zote ni kukaa pamoja na mume wake, ni kukaa pamoja na. Ukiwasikiliza wengi, hata ule muda wa harusi wa wanauona mrefu kwao, kwa sababu ndani kuna shauku ya kwamba nataka kukaa na mume wangu. Hali kadhalika ndani ya mume aliyechumbia binti anayempenda, binti wa ndoto za maisha yake, kiu yake, haleluya, ni kukaa pamoja na mke wake. Nini kimetokea kwa kanisa? Haleluya. Shauku imeenda wapi? Matamanio ya kuwa pamoja na Kristo yamekwenda wapi? Na hata tunaogopa kuzizungumza habari za Yesu kurudi mara ya pili. Nini kimetokea? Haleluya. Nini kimetokea? Shauku ya Mungu ni kuwa pamoja na watu wake. Matamanio ya Kristo ni kuwa pamoja na bibi harusi. Anasema kwenye Ufunuo sura ya 11, Yohana anasema nikasikia kelele za shangwe kama maji mengi zikiimba haleluya, harusi ya mwana-kondoo imewadia na bibi harusi wake amejiweka tayari. Kwamba ni shauku ya Bwana kuwa pamoja na watu wake aliowafia. Bwana sifiwe.
Amen.
Shauku inapimwa kwenye mwenendo na matendo. Je, kanisa linatamani au limeanza kufurahia hali ya ugeni duniani? Bwana sifiwe.
Amen.
Kuchukuliwa na mazingira ya ugenini. Mwanamke yoyote anayepoteza shauku ya kuwa na mume wake ni kwa sababu kuna kitu kimetokea katikati.
Mm.
Kuna kitu kimetokea.
Mm.
Bwana asifiwe. Hatamani wala hana haraka tena. Kuna kitu kimetokea. Kuna mahali amedanganywa. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Kama Mungu amekuwa na shauku ya kuwa na watu wake, kanisa nalo linapaswa kuwa na shauku. Linapaswa kuwa na shauku. Kazi ya adui ni kulihadaa kanisa lione duniani ni pazuri kuliko mbinguni. Kazi ya adui ni kumhadaa bibi harusi. Bwana asifiwe.
Mm.
Concentration yake ihame kwa sababu ya mambo mengi. Anaweza akatumia mambo mengi, lakini cha kwanza anaiondoa shauku yako ya kukutana na Bwana. Paulo anasema natamani nikakae na Bwana, na wiwa, natamani, natamani, natamani. Haimpi shida. Akiwa amehukumiwa, anaandika waraka kwa Timotheo, anamwambia wakati wangu wa kuondoka umewadia. Kwake ni habari zenye furaha, kwa sababu shauku yake akaungane na Bwana milele. Leo ukitaka kuona uso umerefuka wa mtu wa Mungu, ambiwe ya kwamba anaondoka.
Mm.
Bwana sifiwe.
Amen.
Apewe tu habari, Mungu tu amwambie ni wakati wako mwanangu wa kurejea nyumbani.
Mm.
Shauku imeenda wapi? Imeenda wapi? Imeenda wapi? Nini kimeiba shauku? Nani anayefurahia dunia iliyojaa dhiki, iliyojaa mateso, iliyojaa huzuni? Naomba hii shauku iachiliwe ndani yako katika jina la Yesu.
Amen.
Uone ya kwamba kuna mahala hatima yako imeandaliwa.
Amen.
Uone ya kwamba kuna mahala unaelekea, mahala ambako Bwana anakusubiri kwa zaidi ya miaka 2000. Amekuwa akiandaa mahali kwa ajili yako, amekuwa akiandaa mazingira kwa ajili yako. Na ndio maana amesema msipende dunia, msipende dunia. Maana hatari ya kuipenda dunia ni kuharibu na kuondoa shauku ya kuishi na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kutuchukua ili tuungane pamoja naye. Maana ndiyo kiwe. Anasema mnayajua mawazo ninayowawazia ni mawazo mema. Ni mawazo mema. Ikiwa shauku ya Mungu ni kuwa pamoja na watu wake, maana yake ni mawazo mema.
Mm.
Haleluya. Maana yake ndiyo njia bora. Kuna wakati anasema mnaipendea nini dunia? Haleluya.
Mm.
Mnaipendea nini dunia iliyojaa dhiki? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Shauku inazaliwa ndani yetu katika jina la Yesu.
Amen.
Shauku ya kuungana pamoja na Bwana, shauku ya kuwa pamoja naye milele. Wakati huo hatutamwabudu katika roho kwa sababu hatumwoni, tutamwabudu tukiwa tunamtazama.
Amen.
Haleluya. Anakuja kutuchukua ili tuwe pamoja naye. Lakini sababu ya tatu, kwa nini unyakuo? Kwa nini anakuja kulinyakua kanisa? Ili kutuokoa na kutuepusha na ghadhabu iliyo tayari kuachiliwa kwenye ulimwengu mzima. Sababu ya tatu ya kutunyakua ni kutuondoa, Bwana asifiwe, kutuepusha na ghadhabu. Kisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 10.
Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu,
Anasema kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, nami nitakulinda utoke.
nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nitakulinda utoke
Katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujia
katika saa iliyo tayari kujia
ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi.
ulimwengu wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu mzima.
Nitakulinda utoke saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujia ulimwengu wote.
Bwana asifiwe. Manake kumbe kuna majira, kuna saa ambapo ulimwengu utakuja kuharibiwa. Baada ya unyakuo tutaangalia nini kinachofuata. Kitakachofuata ni siku ya Bwana, siku ya kisasi cha Mungu kwa mwanadamu, wakati ambapo Mungu atakutana na mwanadamu uso kwa uso kabla ya ile hukumu ya mwisho. Anasema kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa itakayoukumba ulimwengu mzima. Maana yake kuna majira yanakuja, ghadhabu ya Mungu itaachiliwa. Kwa hiyo anakuja kulinyakua, kulitwaa kanisa litoke katika majira hayo, na watakaobaki, haleluya, walioikataa kazi ya msalaba, waliokataa pendo la Mungu, Mungu atakutana nao na kujilipiza kisasi. Anasema kwenye fungua pamoja na mimi tena Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10. Anakuja kutuchukua ili kutuepusha na ile ghadhabu ijayo. Kuna ghadhabu ijayo. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele,
Anasema watakao adhibiwa kwa maangamizi
kwa maangamizi ya milele, ya milele, kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake.
ya milele. Unasoma nini?
Wathesalonike, nasoma Wathesalonike wa kwanza 9 na 10. Kwa kuwa wao wenyewe
Anasema kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu,
wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu,
jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu
mkaziacha sanamu, ili kumtumikia Mungu aliye hai
mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli
wa kweli, na kumngoja mwanaye kutoka mbinguni.
na kumngojea. Bwana sifiwe. Angalia hapo, na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni.
Mwanaye kutoka mbinguni, ambaye alimfufua katika wafu.
Haleluya. Wanaomngojea, they are looking forward for his second coming. Bwana sifiwe.
Amen.
Wanaomngoja Bwana arudi mara ya pili
Kutoka mbinguni, ambaye alimfufua katika wafu,
kutoka mbinguni, ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu mwenye kutuokoa na nini?
naye ni Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja, na ghadhabu itakayokuja.
Na ghadhabu itakayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kuna ghadhabu imekusudiwa kuja, lakini Mungu hakutuokoa ili tuipitie ghadhabu yake. Alituokoa ili kutuepusha na ghadhabu iliyo tayari kujia ulimwengu mzima. Ndio sababu anakuja kututwaa, kwa sababu unaweza kujiuliza, Bwana asifiwe, kwa nini atutwae halafu wengine waendelee na maisha huku duniani? Maana unyakuo sio maana ya kwamba ndio ile hukumu ya mwisho. Haleluya.
Amen.
Na watakaofufuliwa, tutaangalia unyakuo utatokeaje. Watakaofufuliwa wakati wa unyakuo ni wale waliolala katika Bwana. Manake kuna kundi lingine litaendelea kulala.
Kulala.
Bwana asifiwe. Wakisubiri hukumu ya mwisho.
Sasa nini kitaendelea? Kitatokea kwa wale watakaobaki baada ya unyakuo? Nimefuatilia na kusikia watumishi wengi wamechanganya kwa habari ya ghadhabu ya Mungu na dhiki kuu, lakini ni vitu viwili tofauti. Wamechanganya kabisa habari ya ghadhabu ya Mungu pamoja na dhiki kuu.
Na dhiki.
Ipo ghadhabu ambayo Mungu ataiachilia kwa mwanadamu kwa sababu alikataa kazi ya msalaba. Ghadhabu ni ile inatoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Na majira ya ghadhabu kuachiliwa ni wakati kanisa limenyakuliwa. Dhiki kuu ni mateso atakayoyaachilia adui kwa kanisa. Kuna tofauti. Dhiki ile ambayo mpinga Kristo atawalazimisha watu aidha wapokee chapa au wafe. Hii ni dhiki inayotoka kwa adui, wala haijaanza leo. Haleluya. Haijaanza leo. Wote waliopita hii njia tangu Agano la Kale walikutana na adui na Mungu aliruhusu. Angalia Shadraka, Meshaki na Abednego. Kwao tanuru ni dhiki kuu. Muulize Daniel, kutupwa kwenye tundu la simba kwake ni dhiki. Waulize wanafunzi wa Yesu, hakuna atakayekwepa hiki kipimo. Walichinjwa, nani alikuwa anawachinja? Ni adui. Kwao ilikuwa ni dhiki. Bwana asifiwe. Wengine walichunwa ngozi, kwao ilikuwa ni dhiki. Lakini kuna wakati ambapo Mungu mwenyewe ataachilia dhiki. Inapotoka kwa adui, yupo Mungu anayetufunika naye. Na ndio maana hakuzuia Shadraka, Meshaki na Abednego watupwe kwenye tanuru la moto, kwa sababu alijua nitaingia pamoja nao. Na ndio maana hakuzuia Daniel asitupwe kwenye tundu la simba, maana alijua yupo malaika atakayekamata makano ya simba na hawataweza kuwadhuru. Bwana asifiwe. Na wengi waliochanganya habari hii, mpaka watumishi wakubwa wanasema ya kwamba kanisa litanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Haleluya. Litanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Wakati neno la Mungu linakataa. Nasema mara baada ya dhiki ya siku zile, baada ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu akija mawinguni na sauti na parapanda, ndipo atawatuma malaika zake kwenda kwenye pembe nne za dunia kuwachukua watu wake. Bwana asifiwe. Kuna dhiki, lakini kuna ghadhabu ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Anakuja kulinyakua kanisa ili kutuokoa na nini?
Na ghadhabu.
Sisi ambao tumemtumainia Bwana, sisi ambao tumejinyima na kuiacha dunia, sisi ambao tumekubali kuaibishwa kwa ajili ya kazi ya msalaba, hatutapitia mazingira yale ambayo waliomkataa watayapitia. Hapana. Kwa hiyo kusudi la tatu, kwa nini unyakuo? Ili kutuepusha na ghadhabu iliyo tayari kuachiliwa kwa ulimwengu. Dhiki ni kipimo. Haleluya. Dhiki ni kipimo. Ni kipimo tu. Kabla taifa la Israeli halijaingia Kanani, lilikutana na Yeriko, lilikutana na Yordani imefurika. Haleluya. Hawa wanaotuambia kanisa litanyakuliwa kabla ya dhiki, Bwana asifiwe. Bwana atupe macho ya kuona.
Ya kuona.
Mm.
Na kilichonishangaza mpaka watumishi wakubwa kabisa, ukisikiliza unasema wamepata wapi? Mbona neno la Mungu linatuelekeza hivi? Kuna dhiki kuu itakayotoka kwa adui. Anasema hivi, naye huyu mpinga Kristo atapewa kufanya vita na watakatifu.
Na watakatifu. Mm.
Daniel naye anaonyeshwa, anasema kisha nikaiona ile pembe ikifanya vita na watakatifu na kuwashinda. Dhiki ni ile ambayo adui anaiachilia na kulisumbua kanisa. Haleluya. Lakini iko ghadhabu itakayokuja kuachiliwa wakati neema imefungwa. Anakuja kutunyakua ili kutuepusha na hiyo ghadhabu, ili wakati ambapo Baba amekiachilia kile kikombe kilichojaa ghadhabu, kanisa litakuwa halipo. Mtu wa Mungu, ni wakati ambapo tutajua jinsi ambavyo Baba alikuwa anajisikia siku ile ambapo mwanaye ambaye hakufanya dhambi anafedheheka pale msalabani. Haikuwa rahisi kwake. Hataacha hii iende hivyo hivyo. Hataacha. Hataacha. Wakati wa ghadhabu. Na Yesu anakuja kulinyakua kanisa. Kisha wanabaki. We niambie tu, kwa nini wengine hawaache? Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa nini hawaache? Kwa sababu Mungu atakuja kujilipiza kisasi kwa wanadamu. Atakutana na mwanadamu akiwa katika mwili wa damu na nyama, aachilie ghadhabu yake. Haleluya.
Mm.
Kanisa litakuwa limetwaliwa na limenyakuliwa. Haina maana litaepa dhiki kuu. Dhiki kuu ni kipimo, na Mungu ameiruhusu ili kulipima kanisa, ili kulipima kanisa. Na kanisa lazima lipitie dhiki kuu, kwa sababu ndivyo ambavyo imekuwa tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo ambavyo imekuwa tangu mwanzo. Kwa hiyo anakuja kutuchukua ili kutuepusha na ghadhabu ijayo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo kutakuwa na kulia na kusaga meno. Niliwahi kusikia ushuhuda wa mchungaji Eliudi, Bwana asifiwe. Alionyeshwa nini kitatokea baada ya unyakuo. Kwa sababu neema itafungwa. Damu ya Yesu ambayo sasa tunaichezea itakuwa haina matokeo tena. Yesu aliye mkono wa kuume akiomba kwa ajili yetu atatoka kwenye hiyo nafasi. Kwa sababu kinachozuia ghadhabu ya Mungu sasa kwa ulimwengu mzima ni ile damu iliyomwagika msalabani. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mmoja tukawa tumechoshwa na hali fulani na tukaingia kwenye maombi. Tulivyoingia kwenye yale maombi, tukasema hapa ni nini? Tumechoshwa na hii hali. Tukasema Mungu, tumechoka na hii hali. Neno lako linasema usiache. Lile neno wanapenda sana kulitumia watumishi wa Mungu. Usiache mwanamke mchawi aishi.
Mchawi.
Maana yake nini? Bwana asifiwe. Ni kuwaua wachawi wote. Haleluya.
Mm.
Kisha Bwana akatuambia, nilimwaga damu yangu
Kwa ajili.
kwa ajili ya ulimwengu mzima. Haijalishi huyo mtu amefanya mambo gani yasiyofaa, ile dhabihu inazuia ghadhabu ya Mungu. Sasa wakati hii dhabihu itakapoondolewa, ndipo ghadhabu ya Mungu itaachiliwa kwa wanadamu. Kwa hivyo anapokuja mara ya pili kulinyakua kanisa ni ili kuliepusha. Nasema kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda wewe utoke katika saa iliyo tayari kwa ajili ya kuuharibu ulimwengu mzima. Lakini kwa nini anakuja kutunyakua? Kwa nini anakuja kulinyakua kanisa? Ili kutuingiza kwenye hatima na urithi wetu. Haleluya. Baba yoyote akishakuwa na uzao, akishakuwa na watoto, hata kama alikuwa kijana, kufikiria kwake huwa kunageuka. Bwana asifiwe. Ataanza kuwaza, sasa hivi nina mtoto. Hata ukifuata hao wababa vijana, akishapata tu mtoto, namna yake ya kuishi huwa inabadilika kabisa. Ataanza kusema na mtoto. Bwana asifiwe. Na ataanza kuandaa taratibu hatima ya huyu mtoto. Ataanza kuandaa urithi wa huyu mtoto. Ataanza kuwaza nini ambacho naweza nikakifanya kilicho bora kwa ajili ya mtoto wangu. Mwingine ataanza kununua kiwanja, aseme huu ni urithi wa mtoto wangu. Mwingine atampeleka mtoto wake shule nzuri, aseme huu ni urithi kwa ajili yake. Akifanikiwa, Mungu akampa neema, akawa na mali, atahakikisha hizi mali ameziandaa kama urithi. Anajua baada yangu uzao wangu utachukua nafasi, lazima niwe na jukumu la kuandaa hatima. Mungu alipotuzaa mara ya pili, haleluya, akatufanya kuwa uzao, akatufanya kuwa wana na mabinti zake. Ameandaa hatima na urithi kwa ajili yetu. Ameandaa hatima na urithi. Bwana sifiwe. Kwa hiyo anapokuja kulitwaa kanisa, ni ili aliingize kwenye hatima aliyoliandalia, ni ili alipe urithi alioandaa. Neno la Mungu linasema wazi ya kwamba tumefanywa warithi pamoja na nani? Na Kristo. Manake urithi ambao Kristo ameandaliwa, sisi pia tuna sehemu ndani yake. Na wakati wa kupokea huu urithi ni wakati Kristo amekuja kulitwaa kanisa. Amekuja kulinyakua kanisa ili aliingize kwenye urithi aliouandaa. Tumesoma sana Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Mungu anasema alituzaa mara ya pili, alituokoa ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni. Wazazi wote huwa wanatunza urithi kwa ajili ya watoto wao, na wengi huwa wanaandaa ile will. Bwana asifiwe. Ile will kwamba ataupokea huu urithi wakati huyu mzazi ameondoka. Haleluya. Na sisi uko urithi uliotunzwa. Ni majira ya kupokea ujira kwa namna ambavyo tulienenda duniani. Ni wakati ambao na sisi tunaopanda kwa machozi tutavuna kwa kelele za shangwe. Inawezekana tunapanda kwa machozi, ni kawaida. Yakobo anasema kuweni kama mkulima anayevumilia wakati wa kupanda akitarajia mavuno. Mavuno yetu ni lini? Wakati tumeingizwa kwenye hatima na urithi unaotungoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya kwamba kuna urithi, kuna hatima imeandaliwa, na tunapojua kuna urithi, tunajua kuna hatima, hatupotezi tumaini, hatuchoki kupanda kwa machozi, hatuchoki kujitaabisha, kwa sababu tunajua yapo majira ya kuvuna. Kuna baraka hatutazipata tuwapo duniani, kuna urithi umetunzwa mbinguni. Bwana asifiwe. Na tutaupokea tu wakati ambapo Bwana ametutoa na ametuingiza kwenye hii hatima. Sio kila utakachokifanya hapa duniani Malipo yake hapa duniani.
Mm.
Kuna vingine tunavifanya na tunaweka hazina mbinguni, na tutakapotwaliwa na Bwana tutapokea ile hazina na ile hatima ambayo Mungu ameiandaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kati Bwana anatufundisha mambo haya, maana kunakuwa na tabia kwa Wakristo, kila anachokifanya kwa Mungu anaenda kuomba malipo, kwamba Bwana, ikiwa nimetoa hiki na hiki, naomba na mimi unilipe.
Mm. Mm.
Na Bwana akatufundisha kwa namna ya ajabu sana.
Mm.
Akasema, kwa nini kunakuwa na tabia watu wakifanya hapo hapo wanataka malipo? Manake mbinguni hakuna wanachokitarajia. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwamba ikiwa umetoa, umefanya kazi ili ujenge makao mbinguni, kwa nini unataka malipo yawe hapa hapa duniani? Na ndipo tukaelewa, aha, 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 upo urithi uliotunzwa mbinguni, wala hatuna shida ya kuupokea tukiwa kwenye hii dunia, maana mazingira ya huu ulimwengu cannot accommodate it. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwani mitume wa Yesu waliohubiri injili kwa shida, kina Paulo hao, wakafungwa, wakapigwa mijeledi, wakafedheheshwa, wakamaliza maisha yao na kuchinjwa, walipokea malipo gani duniani?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Je, walifanya kazi bure? Maana tunashuhudia injili inavyogeuzwa na watu wamekuwa wakiyapima maisha ya watu kwa malipo ya duniani. Kuna urithi hatutaupokea tu hapo duniani. No. Duniani unaweza ukaonekana kama huna kitu mpendwa, lakini nakwambia kuna wakati, kuna majira yatafika, tutashangaana mbinguni.
Mm.
Utasema na huyu amekaa kwenye viti vya enzi, kwa sababu kwa macho ya kibinadamu hakuzaniwa, kwa sababu wanadamu wana namna yao ya kuyapima mambo, na sasa wamevielekeza vipimo vyao mpaka kwenye mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanayaelekeza ya kwamba ikiwa unatembea na Mungu kwa viwango vya juu, lazima maisha yako yawe so. No. Huo ni uamuzi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Unaweza ukawa unatembea vizuri sana na Mungu duniani, kwa namna ya nje ukaonekana kana kwamba mambo yamekutupa mkono. Halafu nilikuwa nasoma kitabu kimoja. Mtumishi mmoja wa Mungu aliwahi kuchukuliwa akapelekwa mbinguni. Alikutana na maajabu. Akamkuta bwana mmoja alikuwaga na kazi ya ombaomba wanaokaa kama hapo. Lakini bahati nzuri huyu ombaomba akakutanaga na kipeperushi akaokoka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika kuomba kwake barabarani anakuwa anahubiri hivyo hivyo habari njema. Huyu bwana aliyechukuliwa kwenda mbinguni akawa na mdharau tu, akipita anasema hawa watu wengine wanahubiri injili katika mazingira gani? Alipochukuliwa kwenda mbinguni akamkuta yule bwana amekaa kwenye vile viti vya enzi. Akaona aibu na kushangaa. Bwana asifiwe.
Mm.
Akauliza, Bwana, hii imekuwaje? Akasema, huyu alikuwa mtumishi wangu mwaminifu. Aligeuza lile boksi alilokuwa analilalia kuwa nyumba ya maombi. Zile chenchi hela alizokuwa anapewa aliprinti vipeperushi akawa anavisambaza. Kisha yule bwana akamuuliza, kwa hiyo watu wangapi waliokoka kupitia yeye? Kristo akamwambia, aliokoka mtu mmoja. Uko urithi umeandaliwa kwa ajili yetu.
Amen.
Uko urithi ambao duniani hatutaupata.
Mm.
Unaweza ukafanya kazi ya Mungu, ukafanya kazi ya Mungu, halafu Mungu akafurahi na akakwambia iko thawabu kubwa umejitengenezea, na akakwambia iko taji kubwa mbinguni. Halafu ukiangalia maisha yako ya duniani hakuna mtu anayeweza kuamini ya kwamba na wewe naye ni miongoni mwa watu ambao Mungu Anakutaja mbinguni. Kwa nini? Kuna urithi umetunzwa wapi?
Mbinguni.
Tusichoke kufanya kazi ya Mungu. Tusichoke kuyafanya mapenzi ya Mungu. Adui asitudanganye ya kwamba tupate malipo hapa hapa duniani. Anasema uko urithi uliotunzwa, umetunzwa mahali pa kuupokelea ni mbinguni tu. Hakuna namna utaupokea uwapo duniani.
Mm.
Anakuja kututwaa ili kutuingiza kwenye huo urithi, kwenye hiyo hatima. Luka 22 mstari wa 29 na mstari wa 30. Angalia anavyosema.
Luka 22.
Mstari wa 29.
Mm. Nami nawawekea ninyi ufalme.
Anasema nawawekea. Bwana asifiwe.
Amen.
Huu ufalme umewekwa wapi watu wa Mungu?
Mm.
Anaposema nawawekea ninyi ufalme, ni wapi umewekwa? Umewekwa wapi? Kuna mtu anaweza kunijibu? Anasema nami nawawekea ninyi nini?
Ufalme
Huu ufalme umewekwa wapi? Uko duniani.
katika ufalme wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema nami nawawekea ninyi ufalme kama vile baba yangu alivyoniwekea mimi.
Ninyi. Mm.
Ni urithi ambao Mungu ameuandaa. Pilato anamuuliza Yesu, je, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Anasema mimi ndiye.
Mm.
Pilato anakejeli, alafu Kristo anamjibu, ufalme wangu sio wa duniani.
Mm.
Haleluya. Manake kuna mahala ambapo huu ufalme wake ulikuwa. Hali kadhalika anasema hivi, na sisi ametuwekea ufalme kama vile Baba alivyomwekea yeye, yeye pia ametuwekea ufalme. Anasema Luka 12:32, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme.
Mm.
Kuwapa ule ufalme. Maanake kuna ufalme tumepewa. Hapa duniani hautaonekana. Hapa duniani tutaonekana walala hoi, haleluya. Hapa duniani tutaonekana hatufai, haleluya.
Mm.
Hapa duniani tutaonekana tu dhaifu sana, kama ambavyo yeye alionekana, lakini anasema ya kwamba uko urithi nilioandalia, na urithi nilioandalia ni ufalme.
Mm.
Si ndio tunaimba?
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ametuandalia ufalme, ametuwekea ufalme. Huu ndio urithi. Inawezekana hatuwezi kuona, ndio maana tumeuchukulia wokovu wetu namna yoyote, na ndio maana tumeshindwa kuujali. Lakini watu tunaimba, tumeahidiwa,
Mfalme mwema,
tumeahidiwa,
mfalme mwema,
tumeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala.
mwema, hata nikifa nitatawala tena.
Haleluya.
Amen.
Hautatokea tukiwa kwenye hii dunia.
Yes.
Ni urithi tutakaopokea baada ya Kristo kututwaa na kutunyakua.
Mm.
Kututwaa na kutunyakua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ndiyo hatima ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yetu. Ninapoelekea tu mwisho, Mungu atatupa neema, tutajifunza juu ya huo ufalme, lakini kwa ajili ya wakati, kwa ajili ya majira haya, Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2. Ikiwa naelekea mwisho, tukiwa tumeangalia maana ya unyakuo, haleluya, na kusudi la unyakuo katika Katika maisha yetu ya kiroho, lakini pia tumeziangalia sababu kwa nini Kristo alinyakue kanisa, ili kutupeleka mbinguni. Haleluya. Ili kutuepusha na ghadhabu ijayo. Bwana sifiwe. Ili tuweze kuwa naye milele, lakini pia ili kutuingiza kwenye hatima na urithi aliyouandaa. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3, neno la Mungu linasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila mwenye haya matumaini ya kwamba anamtazamia Bwana, kila mwenye haya matumaini ya kwamba duniani ni mpitaji na ni mgeni, kila mwenye haya matumaini ya kwamba wenyeji wake uko mbinguni, kila mwenye haya matumaini ya kwamba Bwana atakuja kumtwaa mara ya pili, mwenye matumaini haya anasema hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Bwana sifiwe. Ndiyo namna ya kujiandaa, ndiyo namna ya kujiweka tayari. Ukiwa na matarajio haya, ukiwa na matumaini haya, anasema yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Hujitakasa. Anayeiona hatima iliyo mbele anajitakasa. Na kujitakasa ni maisha. Kujitakasa sio kitendo, kujitakasa ni mfumo wa maisha. Unaishi kana kwamba Yesu anarudi leo. Bwana sifiwe. Huu ndio mfumo unaotakiwa kuachiliwa tunapolisikia neno hili, ya kwamba kila mwenye matumaini haya hujitakasa. Na kujitakasa ni nini? Kujitakasa ni mfumo wa maisha. Unapoishi leo, ishi kana kwamba Yesu anarudi, ya kwamba ikitokea amerudi akukute uko tayari. Hii habari ya kucheza na wokovu tulio nao, tutapoteza kitu cha thamani. Anasema shika sana ulicho nacho, usije ukakipoteza. Shika sana wokovu ulio nao, usije ukaishia njiani. Namna gani ya kushika ulicho nacho? Kila mwenye matarajio hayo hujitakasa. Hii habari ya kuishi na dhambi, umefanya dhambi asubuhi na unajua umefanya dhambi asubuhi, ukaendelea kuishi hivyo hivyo mpaka usiku, huu ujasiri unatoka wapi? Ni adui. Bwana sifiwe. Hii namna ya kuishi namna yoyote na umeokoka, haujali wokovu ulio nao inatoka wapi? Ni wakati wa kujitakasa. Anasema hivi, aliye mtakatifu na azidi kujitakasa, anayedhulumu adhulumu sana, anayeiba aibe sana, anayefanya uzinzi aendelee sana, lakini aliye mtakatifu na azidi kujitakasa. Manake kujitakasa ni mfumo wa maisha, sio kitendo. Kwa sababu umetubu jana, kwa sababu ulijitakasa jana na Yesu hajarudi, umepewa nafasi ya kuishi maisha yote. Kila mwenye matarajio haya anajitakasa. Na kujitakasa ni mfumo wa maisha. Na ndio maana Yesu anasema ya kwamba ni afadhali mimi niende, nitamuomba Baba atawaletea msaidizi apate kukaa nanyi milele. Haleluya. Kwa nini hakutupa Roho Mtakatifu in a season? Bwana sifiwe. Kwa nini hakumruhusu tu Roho Mtakatifu awe ndani yetu kwa majira fulani? Kwa nini alitaka tukae naye wakati wote? Kwa sababu wakati wote ni wakati wa kujiweka tayari. Majira yote ni majira ya kujiandaa.
Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuachana na wokovu usio na faida. Ni wakati wa kuachana na wokovu wa fashion. Ni wakati wa kuitazama hatima na urithi ambao Mungu ameuandaa na kuweka mambo sawa. Bwana asifiwe. Ya kwamba wakati wowote, majira yoyote, muda wako ukifika, kama ni kulala, ulale katika Bwana ili uisikie parapanda ya ile siku. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tuseme hapana kwenye wokovu wa fashion. Tuseme hapana kwenye wokovu wa mradi. Afadhali tumaanishe kama tumeachana na dunia, tuachane nayo kweli kweli, ili wakati wa majira haya ukifika tufurahi pamoja naye. Afadhali tukubali kulia sasa tukiwa naye, maana atatufuta machozi. Kuna wakati watu watalia na hakuna atakayeweza kuwafuta machozi. Lakini anayelia sasa kwa ajili ya kumpendeza Bwana na kumngoja Bwana, neno la Mungu linanipa kujua ya kwamba siku ile Kristo atakuwa na kitambaa cha kuwafuta machozi. Mwenye matumaini haya anajitakasa. Unaimalizaje siku yako? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini uimalize kizembe namna hiyo? Kwa nini uimalize kizembe? Kwa nini uishi kizembe? Kwa nini hilo lisali moja uishi kizembe? Unajua nini kinaweza kutokea ndani ya majira hayo? Ni wakati wa kujitakasa. Ni wakati wa kujitakasa. Ni wakati wa kujitakasa. Na ninapozungumza haya, na uandaa moyo wako. Angalia mwenendo mzima wa maisha yako. Angalia ni wapi unahitaji marekebisho. Madam damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kututakasa, madam neema bado haijafungwa, ni afadhali tuitumie vizuri. Ni afadhali tuitumie vizuri. Ni afadhali tuitumie vizuri. Ni afadhali tuitumie vizuri. Na inawezekana una uhakika na wokovu wako tena. Haujui kama umeokoka au haujaokoka kwa sababu ya njia zako. Ipo nafasi jioni ya leo ya kurudi kwa Bwana. Iko nafasi jioni ya leo ya kutengeneza njia zako. Iko nafasi jioni ya leo ya kufanya maamuzi na kubadilisha mfumo wa maisha. Bwana asifiwe. Damu iliyomwagika msalabani ina nguvu na uwezo wa kutuokoa. Ina nguvu na uwezo wa kuharibu kila nguvu ya dhambi ndani ya kanisa. Hakuna sababu tulio nayo ya kuendelea kuishi dhambini, haipo. Inawezekana ni udhaifu wako, ukubali ya kwamba ni udhaifu wako, lakini uhalisia ni kwamba ile damu iliyomwagika msalabani ina uwezo wa kutupa utakatifu uliokusudiwa, ili parapanda itakapolia tuweze kuisikia na kumlaki Bwana mawinguni. Sijui ni maeneo gani yamekuwa magumu kwako, lakini iko damu ya Yesu. Kwa nasoma kitabu cha mtumishi mmoja, ukiwa unasimama na nikiwa namwalika mtumishi wa Mungu kutuongoza kwenye haya maombi. Alitwaliwa na Bwana. Kisha Bwana akamwonyesha hali ya kanisa. Akiwa na huzuni akasema, kanisa langu limeendelea kuishi dhambini licha ya kwamba nilimwaga damu yangu. Bwana asifiwe. Akamwambia kama angekuwepo hata mtu mmoja ambaye sikufa kwa ajili yake, ningerudi tena nikafa kwa ajili yake. Lakini kile kifo cha mara moja kilikuwa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Na damu yangu ina uwezo wa kuwatakasa, damu yangu ina uwezo wa kuvunja nguvu ya dhambi. Anasema watu wangu wameendelea kukiri dhambi, wameendelea kukiri udhaifu, na hakuna tena maisha ya utakatifu kwao. Ni wakati wa kutazama ni eneo gani ambalo adui amekuwa akijivunia wewe. Iko damu ya Yesu inayoweza kutupa utakatifu. Iko damu ya Yesu inayoweza kututakasa. Iko damu ya Yesu. Iko damu ya Yesu. Na ndio maana tunasema utakatifu unawezekana. Inawezekana tukaishi maisha ya bila dhambi kwa sababu iko damu ilimwagika kwa ajili yetu.
Haleluya. Kama ipo damu iliyomwagika kwa ajili yetu, ni hakika hakuna sababu ya kuishi katika dhambi. Ni swala tu la kuamua kuacha kuishi kwenye wokovu wa kizembe na kujua ya kwamba wokovu wala sio dini mpya na wokovu wala sio fashion. Haleluya. Hebu simama kwa miguu yako tuombe. Na wewe ambaye unatutazama, hebu omba pamoja nami maombi haya. Ni lazima turudi kwa Kristo. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Jioni ya leo nimelisikia neno lako, na ndani ya moyo wangu nimeamua na nimekata shauri kukufuata wewe.
Jioni ya leo nimesikia neno lako, ndani ya moyo wangu nimeamua na nimekata shauri kukufuata wewe.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Tangu sasa ninayasalimisha maisha yangu kwako.
Tangu sasa ninayasalimisha maisha yangu kwako.
Ninaamua kuishi kama mtu ambaye kazi ya msalaba ilikuwa ni dhahiri kwa maisha yangu.
Ninaamua kuishi kama mtu ambaye kazi ya msalaba ilikuwa ni dhahiri kwa maisha yangu.
Tangu sasa ninakataa dhambi zote, ninaukataa uovu wote, ninakataa kila uharibifu katika maisha yangu.
Tangu sasa ninakataa dhambi zote, ninaukataa uovu wote, ninakataa kila uharibifu katika maisha yangu.
Ninaamua kuyasalimisha maisha yangu kwako.
Ninaamua kuyasalimisha maisha yangu kwako.
Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu niokoe.
Bwana Yesu niokoe.
Bwana Yesu niwezeshe katika jina la Yesu.
Bwana Yesu niwezeshe katika jina la Yesu.
Hebu ukiwa umeinua mikono yako sasa, naweza kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya watu wako, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye amekata shauri kwa mara ya kwanza, na yeyote ambaye Bwana ameomba maombi haya akimaanisha kuacha dhambi zake, akimaanisha kugeuza mwenendo wake, akimaanisha kuanza upya na wewe. Ninaomba kutoka kwako neema, madam bado mlango wa neema ungalipo. Ninaomba Bwana kazi ya msalaba ikasimame kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyeomba maombi haya. Ninaomba e Bwana uliyeketi mkono wa kuume wa Baba, unayetuombea nyakati zote, ninaomba Bwana ukawakumbuke watu hawa walioomba maombi haya, wakiomba msaada, wakiomba kuondolewa katika hukumu, ukawaepushe na ile ghadhabu yako itakayoujilia ulimwengu. Lakini zaidi sana Mungu, ninaomba mfumo wa maisha ya toba, mfumo wa maisha ya utakatifu ambayo Bwana yatawasikizisha ile parapanda itakayolia wakati wa kurudi kwako. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu ulikufa kwa ajili yetu. Asante kwa sababu ulikuja mara ya kwanza kwa ajili ya kila mmoja mmoja, na sasa utakuja kwa ajili ya wale waliokungoja. Nasi tu miongoni mwao, Mungu wa majeshi, ukapate kuyakumbuka maisha yetu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na watu wa Mungu tuseme amina.
Amen.
Tuseme amina yenye nguvu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Basi tunaweza tukaketi kwa dakika chache, lakini nataka tuombe maombi haya ya kumaanisha kabisa. Baada ya kuomba maombi hayo, nataka tuombe kabisa tukiangalia kusudi la kurudi kwa Yesu mara ya pili. Atakaporudi tuweze kumlaki, tuweze kuingia pamoja naye, tuweze kurithi vile alivyotuambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ulikufa kwa ajili yangu, na utakaporudi utakuja kunichukua na kunipeleka nyumbani.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ulikufa kwa ajili yangu, na utakaporudi utakuja kunichukua na kunipeleka nyumbani.
Utakaponipeleka nyumbani, nitakutana na wapendwa wangu na tutafurahi pamoja, maana hakuna kilio wala hakuna maombolezo wala hakuna majonzi, maana machozi yetu utakuwa umeyafuta.
Utakaponipeleka nyumbani, nitakutana na wapendwa wangu na tutafurahi pamoja, maana hakuna kilio wala hakuna maombolezo wala hakuna majonzi, maana machozi utakuwa umeyafuta.
Unakuja kunichukua ili kunipeleka nyumbani.
Unakuja kunichukua ili kunipeleka nyumbani.
Ninaomba neema hii isinipite, neema ya kurudi nyumbani.
Ninaomba neema hii isinipite, neema ya kurudi nyumbani.
Hebu ongea maneno Chache ukimwambia Bwana maneno hayo ya kwamba kuja kwako unakuja kunichukua na kunipeleka nyumbani. Ninaiomba neema ya kurudi nyumbani, ninaomba neema itakayonifikisha nyumbani salama. Omba kwa maombi yako, omba kwa maneno yako, mwambie Bwana maneno hayo ya kwamba hii neema ya kurudi nyumbani isikupite, kwa sababu wewe sio wa ulimwengu huu. Hii neema ya kurudi nyumbani ni neema ambayo tumepewa. Kama tumeomba maombi ya toba, tumeomba maombi ya kurejea, basi tupate neema hii ya kurudi nyumbani. Hebu omba na kumwambia, sema: Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, tumejifunza katika neno lako ya kwamba ni kiu na matamanio yako kukaa pamoja na watu wako, sawa na neno lako kwenye Ufunuo 21 mstari wa 2 na wa 3. Ninaomba neema, ninaiomba hii kiu ya mimi kuishi na wewe, ya moyo wangu kutamani kuishi pamoja na wewe kama ambavyo wewe una shauku ya kuishi pamoja na watu wako. Achilia kiu ndani yangu, achilia shauku ndani yangu ya kuishi pamoja nawe. Hebu omba maombi hayo, mwambie Bwana. Omba hiyo kiu ndani yako, mwambie Bwana, iachilie hiyo shauku ndani yangu ya kuishi pamoja na wewe. Omba hiyo shauku, iombe hiyo shauku, ili nyakati zote uendelee kukumbuka, uendelee kuwa na hiyo shauku, hiyo kiu isipungue ndani yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu sema: Baba, katika jina la Yesu, umesema unakuja kulichukua kanisa lako ili kuliepusha na ghadhabu yako iliyo tayari kuujilia ulimwengu. Kwa sababu ya pendo lako, ninaomba neema hii, hii ghadhabu yako isije ikanikuta mimi nikiwa duniani, niondoke katika majira yale, ili kuipisha hii ghadhabu, ili kuipisha hii ghadhabu inapoujilia ulimwengu. Sisi tusio wa ulimwengu, mimi nisiye wa ulimwengu, nisikutwe katika ulimwengu huu. Hebu omba hiyo neema ya kutokutwa katika ulimwengu, wakati Bwana atakapolinyakua kanisa, na wewe uwe miongoni mwao, watoto wako wawe miongoni mwao, kanisa lako liwe miongoni mwao. Hebu omba kwa ajili yako, omba kwa kanisa lako, omba kwa ajili ya nyumba yako, omba kwa ajili ya mume wako, omba kwa ajili ya mke wako, hebu omba kwa ajili ya ndugu zako, omba kwa ajili ya kaka na dada zako. Mwambie Bwana wasaidie, Bwana wakumbuke, Bwana wawezeshe, ili ghadhabu ya ulimwengu isije ikawakuta, ili aibu itakayokuta ulimwengu isije kuwakuta, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mpango wako wa kuja kulichukua kanisa lako. Umekusudia kutuingiza katika hatima ulizoziandaa, umekusudia kutupa urithi uliouandaa kwa watakatifu wako. Ninaiomba hii neema ya kuifikia hatima mpya ulioniandalia. Ninaiomba hii neema ya kupokea urithi uliouandaa kwa watakatifu wako. Mimi ni miongoni mwa wana wako, ni miongoni mwa warithi ulioandalia urithi usioharibika. Ninaiomba neema nisipoteze hatima yangu, nisipoteze urithi wangu katika jina la Yesu. Hebu omba maombi hayo, omba tu neema ya kuifikia hatima iliyoandaliwa. Omba hiyo neema ya kufikia urithi ambao Bwana ameuandaa. Iombe hiyo neema, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana niwezeshe, mwambie Mungu nisaidie, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakwenda kuomba ombi letu la mwisho. Tumwambie Baba, katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako katika Yohana 1 mstari wa 2 mpaka wa 3, umesema kila mwenye matumaini hayo huweza kujiandaa. Nami ninayo matumaini ya kurudi kwako mara ya pili, nami ninayo matumaini ya kunyakuliwa na wewe. Ninajua hapa ni ugenini, ninajua hapa ninapita, duniani si mahali pangu, nyumbani
Iwe wakati wa furaha, iwe asubuhi, iwe jioni, iwe usiku, ninaomba neema ya kuwa tayari, sio kwangu peke yangu, mimi na nyumba yangu, mimi na watoto wangu, mimi na mme wangu, mimi na mke wangu, mimi na kanisa langu. Hebu omba kwa ajili ya wapendwa wako, omba kwa ajili yako, omba kwa ajili ya uzao wako, omba kwa ajili ya kanisa la Mungu, omba kwa ajili ya kanisa la Mungu. Omba tu neema ya kuwa tayari, omba moyo wa kuwa na utayari, omba maisha yenye utayari wakati wote, chochote kisikukwamishe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Sante kwa kuniwezesha. Madamu umenipa kulisikia neno hili, limegeuza mfumo wangu wa maisha, limefungua mwanzo mpya. Asante kwa kunikumbuka, asante kwa kunifundisha, asante kwa kuniwezesha katika jina la Yesu. Na iwe kwako sawa sawa na maombi uliyoomba katika jina la Yesu. Amen. Basi tunawashukuru wote kwa ajili ya kushiriki katika kipindi hiki pamoja nasi, wale mnaotufuatilia kupitia Promover TV na wote ambao tuko nao katika darasa letu. Mungu awabariki sana. Asante mtumishi wa Mungu David kwa kuwa pamoja nasi kutoka Promover. Mungu awabariki sana. Fikisha salamu zetu kwa timu nzima. Tunawakumbuka kwenye maombi. Tunawashukuru kwa kuwa partners wetu katika kazi hii. Amina. Mungu awabariki sana. Amen.